Kukosekana kwa nyumba za walimu imetajwa kuwa ni miongoni mwa changamoto kubwa inayowakabili walimu wanaofundisha skuli ya kisiwa kidogo cha Kokota, wilaya ya Wete, mkoa wa Kaskazini Pemba. Taarifa ya Salum Hamadi kutoka kisiwani Pemba inasomwa studio na Lila Hamis.
Akizungumza na vyombo vya habari, mwalimu mkuu wa skuli hiyo Hassan Abasi amesema kukosekana kwa nyumba za walimu imekuwa ni changamoto kubwa inayorejesha nyuma jitihada ya utekelezaji wa majukumu ya walimu, kwani walimu wengi wanaofundisha katika skuli hiyo wanatoka nje ya kisiwa hicho.
Katika skuli yangu tuna changamoto nyingi, ikiwemo swala zima la makazi kwa walimu wangu. Tupo walimu 6, lakini wote ni walimu ambao wanatoka katika nje ya kisiwa cha Kokota. Kwa hiyo kwa ufupi hapana kulala, maana yake wanakulala ni humo ofisini, ghalani, yote ni nyumba humo. Kwa kweli ni changamoto kubwa. Hasa pia madarasa hayatoshi. Kwa madarasa ni 4, tuna madarasa 9, lakini vyumba 4 tu basi vya kusomea. Kwa hiyo hii ni changamoto ambayo kwa kusema kweli yatukwaza siku hadi siku. Kwa hiyo tuombe wenzetu angalau kidogo kama kutakuwa na muone wote ule, tushaomba sana katika sehemu mbalimbali, taasisi mbalimbali, wizarani kwetu tushapeleka malalamiko na hii taarifa inajulikana mbalimbali. Kwa hiyo na nyinyi wenzetu kama kuna uwezekano tuomba muichukue hii changamoto muipeleke kunakohusika ili muweze kufanya msaada kusaidiwa. Kwa sababu kusema kweli hali ni ngumu kama mnavyoiona.
Mjumbe wa shehia hiyo Ali Hamisi Ali amefahamisha kuwa uongozi wa shehia hiyo umefanya jitihada mbalimbali ya kuitafutia ufumbuzi changamoto hiyo, ikiwemo wananchi kutafuta vifaa mbalimbali vya ujenzi, huku wakiomba serikali kuwasaidia kutatua changamoto hiyo.
Tambua siku nyingi sana bana, hii tushaipeleka kwenye toka hatujahamishwa pale baraza la mji, tushaipeleka na viongozi mbalimbali tushawaambia, lakini bado tunapata mwelekeo kwamba tutasaidiwa. Mpaka hao NGO nyingine zinakuja tunawaambia swala hili, lakini sisi wenyewe tumejipanga kwamba itapokuwa kwa muda tutaanza kukusanya mawe yetu yale pale kwa ajili ya kujenga nyumba msingi ili watakuja wafadhili watupe nguvu.
Afisa mdhamini Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali kisiwani Pemba, Mohamed Nasor Salum, amekiri kuwepo kwa changamoto hiyo na kueleza kuwa tayari serikali imeshatenga fedha maalum kwa ajili ya kutatua changamoto hiyo.
Kokota ni moja katika visiwa vidogo vidogo vya vyoko Pemba ambavyo vina changamoto kadhaa, lakini niseme kwamba mwaka huu wa fedha kule Kokota tutajenga vyumba 6 vya kusomea ili wale watoto wawe na mazingira rafiki wasome vizuri. Lakini tumeweka kwenye bajeti yetu pia kujenga nyumba 10 za wafanyakazi katika maeneo tofauti. Kwa hivyo nyumba hizo 10 ni pamoja na visiwa vidogo vidogo. Kwa hivyo upo uwezekano, hali ya kifedha ikiruhusu, mwaka huu wa fedha tukajenga na nyumba ya walimu ndani ya kisiwa cha Kokota. Kwa hivyo tumeseti bajeti kwa vyumba vya madarasa pamoja na nyumba ya walimu.
Lela Hamisi, Island TV.